So mimi kwa ndugu zangu wa Tanzania, wasanii ndugu zangu, mabeste wangu, wengine na ndugu wa kutoka nitoke, simama tu. Unajua Rais Obama sio rais, George Bush sio rais, Kibaki sio rais, Uhuru sio rais, Moi sio rais na Kenyatta sio rais, hata Joe Biden si rais, lakini Beyonce bado ni msanii. Diamond atakuwa Diamond. Jakaya Kikwete alienda, hayupo tena. Magufuli Mungu alichukua baba yetu, hayuko na sisi. Ali Hassan Mwinyi, babake Mwinyi huyu mdogo, hayupo, lakini Diamond yupo kuanzia 2006.
Bado yupo.
Mama ataenda, mama atamaliza term yake 5 years.
Bado ni msanii tu. Atumie akili. Akili kichwani.
Jay-Z yuko, Obama alitoka. Wewe Samia atatoka, tubaki na wewe. Sema bro. Mwingine aingie. Stand with the people. That office is 10 years.
Na ukiangalia wasanii si ati ni kama wataki kuwasupport wa wananchi, lakini kuna vile wengi pia wanaogopa serikali. Ukiangalia kama Chidi Benz alisema hataki anaogopa kuongelea vibaya kuhusu serikali.
Usiogope. Usiogopa kwa hii maisha. Usiogopa bro. Usiogopa bro. Unaishi careful. Unaona ukidrive, una drive, unaangalia green light, unapita, unakula healthy, unaenda gym, haunywi pombe, hauendi kwa ma event, alafu nini inakuangukia.
Block na kuangukia.
Ukitembea tu bro, umekuwa ta block, mtu alikuwa anajenga huko. You cannot live your life through fear. Open your mouth when there's injustice, speak about it, speak for people, because kuna reason Mungu amekupa hiyo platform.
Wapo ndio ujumbe wa Eric Omondi, mchekeshaji kutoka Kenya, ambao ameamua kutuma moja kwa moja kwenda kwa wasanii wa Tanzania, hususan wasanii ambao wapo wanaoita A-list, na amesema kwamba wengine ni marafiki zake wa karibu kabisa. Amesema hivi, kama ukitaka kubaki na maisha yako na ukaishi vizuri, ni bora ukasimama na wananchi, sababu ukiamua kumsupport mwanasiasa fulani ama rais fulani, jua kabisa kwamba kipindi chake kitaisha na yeye ataondoka, lakini watakaobaki ni mashabiki wako ambao wanakusupport kwenye kazi zako. Amepiga mfano kusema kwamba Joe Biden alikuwa ni rais, George Bush alikuwa ni rais, Obama alikuwa ni rais na wote wakaondoka, lakini Jay-Z bado ni msanii, lakini Beyonce bado ni msanii. Sasa ina maana kwamba tukizungumzia swala zima la urais na swala la kuwa mwanamuziki, mwanamuziki ni kitu ambacho unakifanya kwa maisha yako yote na utakuwa unategemea hawa watu. Sasa amesema kwamba njia nzuri ya msanii yote kuweza kubaki katika mikono salama ni kusimama na wananchi, sababu wananchi watakuwepo. Utasema kwamba leo utakuwa ni mwananchi alafu kesho na kesho kutwa wananchi wako umeisha ama ushabiki wako umeisha. Sasa amesema kwamba, amepigia mfano kusema kwamba wakati Jakaya Mrisho Kikwete si alikuwepo na wasanii, lakini mwisho wa siku si akamaliza kipindi chake akaondoka, akaja hayati John Pombe Magufuli, na yeye kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, lakini pia akaja Rais Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais, lakini baada ya kipindi chake kukamilika ama muhula wake kukamilika, na yeye ataondoka, atakuja mwingine, lakini mashabiki watabakia pale pale. Diamond atabaki kuwa ni mwanamuziki na atabaki kuwa ni msanii. Sasa akamwambia hivi, akatoa mfano kabisa na akampa kama ushauri kumwambia kwamba wewe kama ni mwanamuziki, na sio kwa Diamond tu, wanamuziki wote wa Tanzania, chagua kusimama na wananchi ambao ni mashabiki zako, sababu mwisho siku utabaki kuwa msanii na utahitaji support ya hawa watu. Ukiwakataa wakati wa kipindi cha rais fulani, rais wao akiondoka huondoki naye, anaondoka rais, unabaki wewe na wananchi ambao utataka kesho na kesho kutwa wakupe support yako. Nadhani ujumbe ambao ameamua kuutuma moja kwa moja kwenda kwa wasanii wa Tanzania, ikiwa ni kipindi ambacho mashabiki wengi wameamua kwanza, picha linaanza, wameamua kuwasusia wasanii wote. Wamesema kwamba hawataki chochote ambacho kinahusiana na muziki wa wasanii wote, na sio wasanii wa kuimba tu, naambia kwamba paka wasanii wa maigizo na wasanii wa vichekesho pia ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kusupport CCM wakati wa kampeni za mwaka 2025. Wote kabisa ni kwamba hawataki mahusiano yoyote, yaani mashabiki hawataki mahusiano yoyote na hawa wasanii. Hata wakiachia kazi zao basi wajisapoti wenyewe kwa wenyewe, sababu kwanza hawajapinga mauaji, hawajapinga utekaji, hawajapinga maovu yote ambayo ilishuhudiwa hususan katika maandamano ya Oktoba 29, lakini zaidi zaidi walikuwa mstari wa mbele na sauti kubwa sana kwenda kumshabikia na kumshangilia Rais Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba Oktoba tunatiki, na of course ilipofika Oktoba hiyo wakatiki, alafu wananchi ambao walikuwa wameamua kwamba hatotiki ndio wakaingia mtaani kwa ajili ya kukiwasha kwenye maandamano ya Oktoba 29, lakini pia kuna maandamano mengine ambayo pia yanapangwa tarehe 9. Sasa Eric Omondi amewaambia wasanii wa Tanzania kwamba mkitaka kuwa salama, mkitaka kuwa kwenye mikono salama, basi chagua njia moja ambayo itakuwa ni njia ya kusimama na wananchi. Simama na wananchi ambao Wanachokichagua wao ndio hiki ambacho unafaa ukisupport, sababu hao ndio utabaki nao kesho na kesho kutwa baada ya rais huyu ambao unamsupport baada ya yeye kuondoka. Una maoni gani kuhusiana na ushauri ambao ameutoa Eric Omondi? Unasimama na mshikaji, unakubaliana na hii alichokisema kwenye interview hii? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.